Asante. Kwa jina naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College. Ni siku ambayo Tanzania imeingia kwenye historia ya kuhodhi mkutano wa zaidi ya nchi 25 kwa ajili ya energy. Sema ni Energy Summit 2025 ambayo imefanyika Tanzania, ambaye President Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye anahodhi mkutano huu. Kwa kwetu ni jambo la kujivunia. Kwanza madhumuni makubwa ya mkutano huu ni kuhakikisha kwamba zaidi ya Waafrika milioni 300 watawashiwa taa, kwa maana watawashiwa umeme. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunakifurahia. Kwa hiyo historia inaenda kuandikwa kutoka Tanzania, na hii kwetu sisi kama Tanzania ni jambo la kujivunia. Ni jambo la kujivunia. Historia inaenda kuandikwa kupitia Tanzania. Mataifa 25 wapo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mkutano huu. Hii si jambo la kubeza na hili si jambo dogo ambalo sababu kubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kuja kwa mkutano huu hapa, na ndio rais pekee mwanamama Afrika ambaye amejinasua na ametoka kimasomaso kwa ajili ya kupambania watu wake wa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika, kwa sababu hivi karibuni Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa champion wa matumizi wa programu ya matumizi ya nishati safi, wanasema ni clean cooking energy. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kujivunia ambalo ndio sasa limeleta mkutano huu ambao malengo yake makubwa ni kulifanya bara la Afrika kuondokana na shida ya matumizi au shida ya nguvu za umeme. Kwa hiyo ndicho ambacho kinakuwa. Kwa faida kubwa tumezipata ni kupata baadhi ya nchi ambao walikuwa hawaijui Tanzania wameijua, lakini mataifa mengine ya bara la Afrika au na nje ya Afrika wanafuatilia mkutano huu. Kwa hiyo wamejionea Tanzania ni nchi ya namna gani. Kwanza usalama wake upo vizuri. Kwa hii itasaidia kuvutia watalii, kwa sababu kama mataifa 25 wameweza kufanya mkutano Tanzania kwa usalama huu, kwa hiyo hii inaonyesha taswira gani nchi za nje kwamba Tanzania ni sehemu salama kwanza ya kuwekeza, mbili, lakini ni sehemu salama ya kuishi, lakini pili ni sehemu salama ya kutembelea, kuangalia vivutio vyetu. Tunazo mbuga za wanyama kama Serengeti, Mikumi, tunao mlima Kilimanjaro, tunao visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo vyote ni faida zitakazotokana na huu mkutano ambao Tanzania itaenda kupata fedha za kigeni, kwa sababu watalii wengi watavutika. Lakini itakuwa kiuchumi, kwa sababu watu wataiona Tanzania ni nchi salama ya kuwekeza. Sio kiuchumi tu, kijamii kutakuwa na mwingiliano wa mataifa mengine. Sasa wataamua kuja kuishi Tanzania. Kama unavyojua tu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kikubwa ambacho anakipigania ni amani na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hizo ni faida. Lakini hata zile hoteli zinazowahudumia hawa marais na viongozi mbalimbali wa Afrika, nao wanapata vipato ambavyo watalipa kodi na itasaidia kwa nchi yetu kujinasua kiuchumi. Kwa kuna faida kubwa sana za mkutano huu kufanyika hapa Tanzania. Kubwa zaidi ni kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi waandamizi kwa kazi kubwa aliyoifanya iliyopelekea Tanzania kuwa na hadhi ya kuwa na mkutano mkubwa kama huu ambao mataifa 25 wapo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano huu. Ambacho tunaweza tukasema kwa wananchi wenzetu ni kuachia uhuru hawa viongozi kutoka mataifa mbalimbali, wafanye kazi yao, wajadiliane kuhusu mustakabali wa nchi zetu wakiwa kwenye utulivu. Na yako mengi yanasemwa na baadhi ya wananchi, mfano barabara zimefungwa, watu wanazuiliwa kuingia mjini. Hili si jambo la kwetu tu Tanzania. Unajua tumeona kama ni shida kwa sababu sisi hatuna historia ya nchi nyingine. Mimi nimelichukulia positive na nimeshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kuliona jambo hili kwamba watu wasiende kwenye, sio kwamba tumenyimwa tusifanye kazi, tumenyimwa kuingia baadhi ya maeneo. Kuna watu wana ofisi posta wameenda na wafanya kazi zao, lakini zile movement ambazo ni za hapa na pale hazitakiwi, na si kwa Tanzania tu, hata mataifa mengine. Kwenye mataifa makubwa inapotokea occasion kubwa kama hii, na wenyewe huzuia baadhi ya maeneo yasitembelewe. Unajua hapa kuna nchi, kuna marais wa nchi 25 Afrika, kuna viongozi mbalimbali. Ile movement zikiwa ni nyingi pia inakuwa ni insecurity, huwezi kujua ni nani yupo kwa ajili ya nini.
Hali ya kiusalama duniani imebadilika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunataka kuipongeza serikali yetu. Hili jambo kuliwaza kwa sababu mikutano mingi ishafanyika hapa ya SADC ya nini, hatujawahi kuona barabara nyingi zikifungwa. Lakini kwa sababu kuna mabadiliko mengi ya kiusalama, kuna mabadiliko mengi ya kiutendaji, hili jambo ni jambo la kiusalama moja, lakini ni jambo ambalo litapelekea wale wanaohusika na mkutano kuwa kwenye utulivu. Pili, inawezekana watu unaenda mjini mara umesimamishwa, kwa sababu kuna kupo na movement za viongozi. Sisi ndio tumependelewa, yani serikali yetu imetupendelea sisi, kwa sababu inawezekana labda kiongozi mmoja anatoka kwenye engo moja kwenda nyingine, inabidi barabara zizuiwe. Sasa unaweza ukakaa kwenye daladala kwa masaa mawili, unaweza ukakaa kwenye bodaboda yako juu ya bodaboda masaa matatu ukisubiri kiongozi aondoke. Baada ya hapo unakuta tunapoteza muda bure. Kwa sisi kuambia tupumzike ni kongole, ni nzuri sana, kwa sababu kwanza tumeondolewa ule usumbufu wa kusimamishwa, kwa sababu haiwezekani, hakuna taifa lolote ndugu zangu ambalo wanaweza kuhodhi mkutano mkuu kama huu alafu watu wakawa wana move kama kawaida kwenye baadhi ya maeneo. Na hii ni kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam na eneo ambalo nadhani utaratibu ulitolewa watu kusalenda, Kigogo, Ilala. Huu mzunguko huo ndio ambao watu hawaruhusiwi kuingia, lakini maeneo mengine kazi zinaendelea. Sio unaona tu hapa tumekuja ofisini, tumefanya kazi, tumekata keki, na tunaendelea na kazi zetu kwa sababu hatupo kwenye circumference ile ambayo mkutano upo. Hii ni ya kiusalama zaidi, kuzuia wananchi, kuzuia baadhi ya activities mjini ni kuviondoa vile vipenyo vya uhalifu moja, lakini pili ni kutusaidia sisi wananchi tusije tukawa tumezuiwa kwenye barabara tukisubiri misafara ya hawa viongozi. Kwa hiyo jambo hili jamani lichukuliwe chanya. Sisi tunalichukulia ni chanya, ni jambo bora. Tunaipongeza serikali yetu kwa kutuonea huruma sisi tusisimame barabarani sana, lakini pili kuwapa nafasi wale waliotembelea Tanzania kwa ajili ya mkutano huu wafanye mkutano huu kwa amani. Tuendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, mwanamke pekee, the Iron Lady of the Africa, the Iron Lady of Tanzania. Thank you very much.
Thank you.